Welcome to Urban News, and this is the place where we tell you to check your time because it's our time. My name is Clara Ndinda, and I am going to be presenting this news with the one and only Ardent L. On to today's first news item, and today's news items are just good news after good news after good news. Congratulations to Kenya Airways. Their CEO, Mr. Allan Kilavuka, announced that 2024 was their best performing year when it comes to profit. He also announced that 2024 was the year that they had the best turnover when it comes to the number of tourists, the number of people who are onboarding, and the number of people who are using Kenya Airways. So congratulations to Kenya Airways. Tunaomba manze muendelee na hiyo spirit. They managed to get a profit of 5.4 billion net worth, Kenyan shillings. So congratulations to Kenya Airways, and we hope that you're going to keep soaring higher and higher and higher because the sky is the limit, literally.
Huku kijibaridi cha Nairobi kikizidi kutuingia, basi kijibaridi kimeweza kumuingia waziri wa usalama wa ndani, namzungumzia Kipchumba Murkomen ambaye ameonekana kuwa mtepetevu katika kazi ya kwake. Nazungumzia nini? Bana, mashambulizi ambayo yamefanyika Garissa hivi majuzi ni mashambulizi ambayo yameiweka nchi katika hali tete ya usalama. Wananchi wanajiuliza hivi inakuwa vipi? Majahali juzi kati, nazungumzia mwezi wa Februari, wamekuwa wakiwasumbua watu kule maeneo ya Samburu. Hapa nchini tunazungumzia ebana the youths ambao pia at some point wakienda katika rally za wanasiasa wanaonekana kuwa majangili, yani kukuwa na zile tabia za uhuni wa kuibia watu wakiwa katika wanasiasa wakiwa katika pitapita zao. Tunasemaje hivi sisi kama wananchi, unahisi kwamba tuko katika maeneo salama huku nchini tunapotembea? Je, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen anashindwa na kazi? Ndo hali halisi ya usalama hapa nchini Kenya. But kila ambacho tunakusihi wewe mtazamaji ni kuwa uzidi kujiweka na kujisisitizia usalama wako binafsi kabla ya wewe kupewa usalama na polisi wetu wapendwa.
On to the other news item. Congratulations are in order for COTU Secretary General, Mr. Francis Atwoli. He, manze, he's 75 years old. He and his wife, Mary Kilobi, have welcomed their first child together after 7 years of being together and being married. Congratulations to them. Manze mtoi amezaliwa, on a silver platter. Kama kuna mtu ataenjoy maisha, it has to be that child. So Francis Atwoli, wherever you are, Mary Kilobi, wherever you are, congratulations are in order, and we pray that God is going to guide you as you take on to this new parenting journey and as you also raise your newborn child.
Magharibi ya Kenya, nazungumzia western part of the country, inamsihi President William Samoei Ruto kumteua ebana Wycliffe Oparanya aliyekuwa gavana wa Kakamega kuwa mwaniaji wake wa urais, yani namzungumzia the deputy president come 2027. Western Kenya imejulikana kukuwa eneo ambalo halijakuwa sana ndani ya siasa, ila kuwa uteuzi wa, namzungumzia Musalia Mudavadi Wetangula kuwa kwenye government right about now ni inaleta dira tofauti na viongozi wa Western Kenya. Hivi swali ambalo tunajiuliza ni kwamba hii ndoa ya kisiasa kati ya Raila Amolo Odinga na ile pact ya kwamba watu kutoka Western Region na Nyanza kiujumla, ambao inakisiwa kuwa ngome ya Raila, wataweza kushare vipi mambo kama haya? Manake pia Nyanza on the other hand wanataka kuteua mtu wa kwao pia 2027 awe pale juu akipeperusha bendera ya urais na pia awe serikalini, you know the top positions. Lakini Western Kenya leaders wamesema kwamba wametosha mboga na wanamtaka rais kumpush Wycliffe Oparanya kuwa naibu wa rais come 2027. Unachukuliaje masuala kama haya? Manake kibinafsi sijui wewe kama mtazamaji unahisi Oparanya anaweza kuwa naibu wa rais hapo nchini Kenya. E bana, ndo mkusanyiko wa habari ambazo tumeweza kukuletea kutoka kwake Clara Ndinda na mi Ardent. Kila siku tunakusihi uzidi kutegea papa hapa, manake hapa ndo tunakupa mashi 1 2 au vipi? E bana, till next time nakwambiaje mwanangu, hasta la vista. Oh yeah, haina vanga hii, au sio?